Leo nimepanga kuja kuchukua fomu tarehe 14. Nimeshajiandaa na gharama ya fomu tayari. Lakini hii leo imekuwa kama ni surprise kwangu kwa sababu ni kipindi changu cha tatu hichi nachukua fomu, lakini 2010, 2015 na mwaka huu tena nachukua fomu. Kwa kweli nadhani nimewiwa na maneno, sina la kuzungumza kwa sababu kama mmeamua, na naona vijana wenzangu lakini watu wa kada mbalimbali, na hata jana usiku nimeambiwa kama fomu yako itanunuliwa. Nilikuwa naongea na diwani mmoja kutoka Chole, anasema kuna wazee huko wameuza nazi zao na mihogo yao, nao wanataka kuchangia katika hiyo fomu. Nadhani ndio hiyo mchango wote wana Kisarawe. Binafsi naomba niwashukuru sana kwa wazo hilo jema, na basi hela yangu ila kimoja niliyokuja naye itafanya shughuli zingine za harakati ya uchaguzi huu wakati wa kampeni na mambo mengine. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana, lakini kwa sababu mliamua fomu hii inunuliwe na wana Kisarawe, na mimi naomba ridhaa yenu pia. Kwanza nimekubali, lakini na mimi naomba ridhaa yenu pia. Siku takribani 5 zilizopita nilikuwa katika ziara ya kikazi katika mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Sasa nilipofika mkoa wa Arusha, sehemu moja inaitwa Oljoro. Wananchi wa Oljoro kule Arusha, tulikuwa katika shughuli ya kikazi ya uzinduzi wa kituo cha afya. Wale wananchi wa Oljoro, ndugu zangu wa Masai, wameamua fomu ya mbunge wa Kisarawe kuilipia wao. Kwa hiyo na wameniambia tunataka fomu ya mbunge wa Kisarawe tunanunua. Wale ndugu zangu wa Masai kabisa wamesema tunataka tununue sisi wa Oljoro. Kwa hiyo siku ile niko pale, wananchi pale wa Kimasai waliamua kuchanga wenyewe, kila mtu anasema hatutaki mtu achangie nyingi, kila mtu achangie. Walitoa shilingi 100,000 kwa ajili ya kuchangia fomu ile. Sasa naomba ridhaa yenu, kwa sababu itakuwa sijafanya jambo la haki. Kule Oljoro sehemu moja inaitwa Mkuyuni, lakini kituo cha nani eneo lile ni Oljoro. Wametoa shilingi laki yao moja. Niwaombe ninyi ndugu zangu wa Kisarawe, mliamua kunichungia hii fomu, ninaomba japo katika sehemu hiyo na wao iingie hata 20,000 kati yao, iingie katika gharama za fomu, kwa sababu nitakuwa sijawatendea haki. Lakini jambo naliomba ridhaa kutoka kwenu, kwa sababu ilikuwa ni wito wao wenyewe ndani ya siku 5, nadhani takriban siku 5 zilizopita. Na katibu, hiyo watu wenyewe wa Oljoro hela walionichangia ni hii hapa, ni wananchi wa Oljoro, shilingi 100,000. Sasa naomba wananchi wenzangu mlizie kati ya hii japo nichapue zozote ziingie huko katika gharama ya fomu, ili na wao at least waweze kufili mchango wao umefanyaje, umefika. Na mimi naomba yule anaoratibu ni nani?
Niko hapa.
Naomba kati ya hizi hapa hizi za wananchi wa Oljoro ziingie huko. Sawa?
Nashukuru sana.
Na hizi za wananchi wa Oljoro zitafanya kazi nyingine ya nini? Ya shughuli ya uchaguzi.